Wa barabara Tanzania TANROADS. Mkoa wa Kigoma katika kipindi cha miaka 2020 hadi 2025 tumepata mafanikio yafuatayo. Sijui nilisema yale mabarabara yao yanaonekana kwenye screen au yanaonekana. Ras, maana nataka waone mabarabara yalivyojengwa kule ni balaa. Banayaona eh? Maana mimi nilipita zile barabara nikasema mbona hapa naweza kupinduka. Yaani barabara imechanwa katikati ya mlima. Sasa unasema huko ninakokwenda nitafika salama au namna gani? Barabara zimechongwa ndugu zangu waandishi wa habari, mkifika mtashangaa. Mimi bahati nzuri hii dunia nimezunguka sana. Kwa hiyo nikawa najiuliza hapa niko Kigoma au niko China? Hebu naomba tujipigie makofi basi jamani. Maki waandishi wa habari mmenuna namna hii, mmenuna na nini? Hii haipendezi. Sijazoea waandishi wa habari kuwa wamenuna. Au mambo yamewaingia, au sio? Kwa hiyo barabara zile kama wananchi wetu wanaona watafurahi kwamba kweli kuna kazi imefanyika. Kwa sababu kuna fahamu hala walifika wanasema Mheshimiwa mkuu wa mkoa tunaomba tukupitishe kwenye barabara. Nikasema hii barabara mbona uchongaji umechongwa na watu wetu kweli? Kwa hiyo kuna kitu kikubwa kimefanyika. Kwa hiyo nieleze machache kuhusu TANROADS. Mkoa wa Kigoma katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025 tumepata mafanikio yafuatayo. Ujenzi wa barabara ya Kasulu hadi Kabingo kilomita 184 umetekelezwa kwa asilimia 93. Ujenzi wa daraja la Malagarasi katika barabara ya Kabingo Kasulu kwenda Manyovu Kigoma umekamilika na daraja linatumika. Ujenzi wa barabara ya Nduta Junction Kibondo mjini kilomita 25.9 umefikia asilimia 33.5 ambapo kilomita 8.35 za rami zimekamilika. Ujenzi wa barabara ya Kibondo hadi Mabamba kiwango cha rami kilomita 47.9 umefikia asilimia 32. Ujenzi wa barabara ya Malagarasi mpaka kwenda Uvinza kilomita 51.6 umefikia asilimia 83 ambapo kilomita 36 za rami zimekamilika. Ujenzi wa daraja katika mto Malagarasi juu mita 70 barabara ya Buhigwe Kitanga Kumsenga unaendelea na umefikia asilimia 50. Ujenzi wa daraja la Malagarasi chini Ilagala mita 200 barabara ya Simbo Ilagala Kalia hadi sasa usanifu wa kina na upembuzi yakinifu uliofanywa na kampuni ya Howard Consultant Limited ya Tanzania umekamilika. Upanuzi na ukarabati wa uwanja wa ndege Kigoma hadi sasa unaendelea na kazi imefikia asilimia 27. Kwa ndugu waandishi wa habari, nafikiri kwa upande wa mafanikio upande wa miundombinu niishie hapo kwa sababu ni mengi sana. Bandari. Ndugu waandishi wa habari, mkoa kupitia mamlaka ya bandari Tanzania, mkoa umetekeleza miradi ya ujenzi wa bandari ya Ujiji na ujenzi wa bandari ya Kibirizi. Mradi wa ujenzi wa bandari ya Ujiji unaendelea kutekelezwa na kampuni ya China Railway 15 Bureau Group Corporations kwa gharama ya shilingi bilioni 8. Na mradi umekamilika kwa asilimia 98. Ila unakabiliwa na changamoto ya bandari kujaa maji kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mradi wa ujenzi wa bandari ya Kibirizi unatekelezwa na mkandarasi huyo huyo kwa gharama ya shilingi bilioni 16.5. Mpaka sasa mradi umefikia asilimia 98. Pia unakabiliwa na changamoto ya bandari kujaa maji kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Naomba niishie hayo hapo kwa upande wa bandari. Na ndugu waandishi wa habari, nizungumzie habari ya anga. Katika kipindi hiki cha miaka 4, serikali imeendelea kuboresha na kuimarisha usafiri kwa njia ya anga kwenye mkoa wa Kigoma. Uwanja wa ndege Kigoma unaendelea na maboresho mbalimbali. Miradi ya ujenzi wa viwanja vya ndege inasimamiwa na wakala wa barabara TANROADS. Mkoa wa Kigoma chini ya ufadhili wa European Investment Bank. Kazi zilizopangwa kutekelezwa ni pamoja na upanuzi wa maegesho ya ndege Aplon, utekelezaji umefikia asilimia 67. Ujenzi wa jengo la abiria, utekelezaji umefikia asilimia 21.9. Maegesho ya magari na barabara ya kuingia, utekelezaji umefikia asilimia 41. Ujenzi wa mnara wa kuongoza ndege control tower, utekelezaji umefikia asilimia 24.5. Ujenzi wa kituo kidogo cha umeme, utekelezaji umefikia asilimia 43.7. Ujenzi wa uzio wa usalama perimeter fence, utekelezaji umefikia asilimia 57.4. Aidha, kwa ujumla utekelezaji wa mradi huu muhimu na wa kimkakati umefikia asilimia 27. Ndugu waandishi wa habari, nizungumzie kidogo kuhusu nishati. Lengo la serikali ya awamu ya sita la kufungua mkoa wa Kigoma Na kuwa kitovu cha uchumi na biashara kwa ukanda wa magharibi linaendelea kufikiwa na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Dhamira hiyo inakwenda sambamba na kuona mkoa unakuwa na nishati ya kutosha ili kukidhi mahitaji ya kiuchumi na ya kijamii. Mafanikio yaliyopatikana katika kipindi hiki cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita ni pamoja na mkoa kufanikiwa kuungwa kwenye gridi ya taifa, njia ya msongo wa kati kilovolt 33 unatoka katika kituo cha kupozea umeme cha Kidahwe. Kukamilisha uunganishaji wa umeme katika vijiji 306 kati ya 306 sawa na 100%, pamoja na vitongoji 1461 kati ya vitongoji 1858 sawa na 78.6%. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, ukiona vijiji vyenyewe viko 306, umeme umefikiwa vijiji vyote isipokuwa baadhi ya vitongoji tu ambavyo ni asilimia chache, ambayo taarifa niliyopata leo asubuhi ni kwamba wanaendelea watu wa TANESCO kuhakikisha kwamba hata hivyo vijiji vinapata umeme. Lakini ukiona katika vijiji vyote 306 vijiji vyote vimepitiwa na umeme, kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana. Kuwepo kwa ongezeko kubwa la wateja waliounganishwa na huduma ya umeme kutoka wateja 62,759 mwaka 2020 hadi wateja 116,320 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 85.3. Kuendelea na utekelezaji wa mkakati wa nishati safi ya kupikia ambao umelenga kuboresha afya ya jamii na kulinda mazingira safi ya kupikia kwa utoaji elimu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Hali hii ya matumizi ya nishati katika taasisi imefikia asilimia 11.7. Tunayo mengi hapa, lakini naona kwa upande wa nishati niishie hapa. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa ardhi, katika kipindi hicho hicho 2020 hadi 2025, serikali katika mkoa wa Kigoma inaendelea kupanga, kupima na kukamilisha ardhi, kumilikisha ardhi kwa wananchi. Aidha, miongoni mwa mafanikio makubwa yaliyofikiwa ni kama yafuatayo: kuongezeka kwa utoaji hati miliki za ardhi kutoka 4432 mwaka 2020 hadi 13,886 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 213.3. Kuongezeka kwa utoaji hati miliki za kimila kutoka 1370 mwaka 2020 hadi 15,597 mwaka 2025. Kuongezeka kwa vijiji vyenye mpango wa matumizi bora ya ardhi kutoka vijiji 95 mwaka 2020 hadi vijiji 170. Na wote tunajua changamoto ya kutokuwapo na mpango mzuri wa matumizi bora, wakulima na wafugaji wamekuwa wanapigana mara kwa mara na kunasababisha mpaka mauaji. Kwa hiyo sisi tumeona kuwa hili ni jambo la msingi na tayari tumeshatenga maeneo ambayo wafugaji wanaweza wakafuga mifugo yao na sehemu ambayo wakulima wanaweza wakalima mazao yao. Kutatua migogoro ya ardhi zaidi ya 167 na mingine ikiendelea kutatuliwa kuendana na taratibu zilizowekwa kiserikali. Uwezeshaji wa kiuchumi. Ndugu waandishi wa habari, katika kipindi cha miaka minne, mkazo mkubwa wa serikali ni katika kuhakikisha kuna kuwepo na maendeleo jumuishi kiuchumi kwa makundi yote ya kijamii, ikihusisha makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ili kuleta maendeleo jumuishi ya kiuchumi kwa wote. Katika kufikia azima hiyo, mafanikio yaliyofikiwa ni pamoja na yafuatayo: kuongezeka kwa utoaji wa mikopo ya asilimia 10 kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kutoka shilingi bilioni 2 mwaka 2020 hadi kufikia shilingi bilioni 6.4 mwaka 2025. Kuendelea na utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini kwa kuongeza fedha za TASAF kutoka shilingi bilioni 45.3 mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 61.5 mwaka 2025. Kupungua kwa kaya maskini kutoka kaya 112,887 mwaka 2020 hadi kaya 42,194 mwaka 2025. Ndugu waandishi wa habari, miradi ya kimkakati, naomba hapa nipigilie msumari kabisa. Miradi ya kimkakati ni muhimu kwa lengo la kuongeza mapato na kuwezesha utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kuendelea na uimarishaji wa ukarabati wa meli ya MT Sangara ambayo inatumika kubeba shehena ya mafuta kiasi cha lita 410,000 katika ziwa Tanganyika ambapo imefikia asilimia 99. Hii meli kwetu ni muhimu sana kwa ajili ya mafuta.
Kuhakikisha kwamba mafuta wakati mwingine yanakwenda kunakohusika. Kwa hiyo meli hii ni kiunganishi tegemezi kwa shehena mafuta yanayosafirishwa kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi. Kwa hiyo imefikia 99%, ndugu waandishi wa habari. Kuendelea na utekelezaji wa ukarabati wa meli kongwe ya MV Liemba yenye uwezo wa kubeba abiria 600 na tani 200 za mizigo ambapo imefikia 15%. Meli hii inatarajiwa kutoa huduma ya usafiri kwa abiria na mizigo kwa wakazi waishio katika mwamba wa Ziwa Tanganyika na kuongeza utalii kwa kuwa ni kivutio kikubwa kwa watalii wanaofika nchini kutokana na historia yake na kwa kuzingatia meli hii ni sehemu ya urithi wa taifa. Jamani, taarifa imetengenezwa lini? Elfu moja na mwaka gani? 1005, sio? Ina muda mrefu hapa hiyo. Ni ya muda mrefu hii. Kwa hiyo watu wanakuja kuiangalia meli ya muda mrefu, mpaka sasa bado ipo. Ina miaka mingi na kwa kweli ni ya msaada sana kwa wakazi wanaozunguka Ziwa Tanganyika. Kuendelea na ukarabati wa meli ya MV Mwongozo yenye uwezo wa kubeba abiria 800 na tani 80 za mzigo. Mzabuni wa kufanyia ukarabati ameshapatikana ambaye ni kampuni ya Songoro Marine ya Mwanza, na kwa sasa taratibu za maandalizi za mkataba zinaendelea. Kuendelea na ujenzi wa stendi ya mabasi ya Kakonko kwa gharama ya shilingi milioni 351.4 ambapo ujenzi umefikia 85%. Kuendelea na ujenzi wa vibanda 15 vya nyongeza soko la mpakani Muhangwe wenye gharama ya shilingi milioni 85.5 ambavyo viko katika hatua ya kuwezeka. Kuendelea na ujenzi wa vibanda 34 vya kibiashara katika soko kuu la Kakonko mjini wenye gharama ya shilingi milioni 368.3 ambao umefikia kwa 93%. Ndugu waandishi wa habari, swala la utawala bora ni la msingi. Maendeleo hawezi kuwepo kama utawala bora.